Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tukitamali aya hii ya Qur'ani inayosema qul in kuntum tuhibbuna Allah, kama nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni yuhibbukumullah, nifuateni mimi Mungu atawapenda. Sasa hatari iko ni wale ambao hawataki kumfuata mtume. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu yamefungamanishwa na kumfuata mtume. Hii ni nasi ya Qur'ani, haitaki mjadala. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah, kama nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu nifuateni mimi. Mwenye kufuatwa hapa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sioni kwa nini wewe Muislamu ukawa una dhiki, una shida kufuata mtume, na wakati mtume ndiye mwalimu wa kutufundisha dini hii, lakini uko tayari kuwafuata watu wengine ambao hao watu wengine wakija siku ya Kiyama atakuruka pia, sema mimi sikuambia wanifuate. Hata sheitani pia atawaruka binadamu, tabia mimi sikuambia wanifuate. Sasa kwa nini twashindwa kuacha mila zetu na dasturi zetu tukafuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Utasikia watu wafanya komenti nyingine kuhusu kufuata sunna ambazo kusema ukweli ni hawana udhuru watu wale ambao yaweza kuwatoa katika mila ya Kiislamu. Kwa hivyo tujaribuni kuizingatia hii aya. Shida yetu ni kwamba sisi hatufikirii haya maneno ya Mwenyezi Mungu. Leo tungekuwa twafikiria maneno ya Mwenyezi Mungu, tungeona hakuna njia ya kupata usalama watu wote katika dunia hii kuliko njia ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata Qur'ani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.